Ya kijamii, hata kwenye mainstream media, maanake kwenye TV, kwenye redio umekuwa ukisikia matukio kadhaa ya vifo na magazeti yamekuwa yakiandika kwamba ukatili umeshamiri sana, mauaji yanatokea hapa na pale. Sasa sikutaka kutumia neno moja kwa moja la mauaji ukithiri katika jamii, lakini tukahusisha na masuala mazima ya ukatili katika maeneo mbalimbali kwenye jamii. Maanake tumekuwa tukisikia mtu amejiua, mtu ameua mwingine, na unapoangalia sababu, wakati mwingine unaweza kujiuliza tu kwamba hii kitu mtu ameshindwa kuvumilia au imekuwaje? Sasa tukafika kwenye hitimisho kwamba ni vema tukajadili hili kwa kina, lakini mwisho wa siku inawezekana wewe unaotazama kipindi kwa wakati huu ulikuwa na malengo ya kufanya hicho kitu. Sasa kipindi hiki kitakuponya moja kwa moja, na jamii pia tutaiponya kuweza kupunguza ama kuondoa kabisa tatizo hili la ukatili katika jamii, hususani mauaji. Watu wanakuwa wakijiua, watu wanaua wengine. Sasa shida ni kubwa sana, maanake linapotokea hilo, nguvu kazi ya taifa, hofu, lakini pia uzalishaji mali unashuka na kuporomoka kabisa. Unachoweza kufanya ni kitu kimoja tu, andika ujumbe wako mfupi na namba yetu hapa ni 0763 74 92 86. Kama una swali, una maoni na ushauri, basi tunaupokea moja kwa moja kuanzia hivi sasa mpaka tutakapohitimisha kipindi. Mimi ni Bernard James na mgeni wangu katika kipindi ni Dr. Profesa Mchungaji Balozi Jacob Mutash. Karibu sana kwenye kipindi Dr. Profesa, Balozi, Mchungaji.
Mimi naam, nashukuru. Wala hujanisingizia, ni ukweli Bwana ameniheshimu.
Ndio,
Mimi nashukuru sana BJ, nashukuru sana kwa mada hii ambayo iko mbele yetu na mbele ya mtazamaji, na mimi labda niwaombe tu wasihamishe hamishe kwa ajili ya umuhimu wa mada hii.
ndio, ndio, ndio. Sawa sawa. Sasa huyu ndo dokta, nataka ni profesa, dokta, mchungaji, balozi Jacob Mutash ndio nipo naye katika kipindi kwa siku ya leo, na amekuomba pia kwamba tusihamishe mjadala huu, tubakize pale pale ambapo BJ amelenga mtazamaji aweze kuelewa. Na kwa sababu Profesa Mutash ni baba pia wa kiroho, ni vyema pia kwanza tukaanza kuangalia katika eneo la neno takatifu. Kwanza tuangalie hapo, hivi inawezekana haya yanayofanyika labda yapo katika Biblia au yapo katika sehemu fulani ambapo inatakiwa tuanzie hapo kabla ya kuja kuangalia sasa katika eneo zima la je, mtu anapoamua kuua, anapoamua kujiua, anakuwa ameona nini mbele yake? Karibu sana dokta.
Asante, asante sana. Mimi nadhani ulivyosema ni kweli. Jambo hili la watu kujiua, watu kuuawa, ukatili, inapotokea hivyo kwa sisi viongozi wa dini talalia zaidi huko, kwa sababu inabidi watu tuwape na elimu hiyo pia.
Ndio,
Na mimi kama mchungaji sina uwezo kabisa wala kibali cha kutumia vitabu vingine vya dini.
ndio, ndio, sawa sawa,
Mimi nitatumia Biblia tu kuwapa watu maandiko na kukumbushana.
ndio,
Kwa sababu kwa sisi wachungaji, viongozi wa dini, niseme hivyo, hasa sisi ambao tumekuwa ni wazee kama hivi, tunayoyaona haya yanatokea, tunakimbia zaidi kama kuomba Mungu atusaidie, lakini pia kuelimisha jamii.
ndio,
Huko ndiko nitakapoishia huko kwenye way forward, tufanye nini? Lakini tunachunguza maandiko, tunaona kwamba haya yanayotokea sio mageni, isipokuwa yameongezeka kwa sababu ya nyakati tulizomo, nyakati na majira yanavyokwenda, sisi tunarudi kwenye maandiko.
ndio, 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 ndio,
Sasa Timotheo wa kwanza ukisoma ile sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili utakuta nyakati za mwisho zimetajwa.
ndio,
Alafu hapo hapo chini Timotheo wa pili sura ya 3 utaisoma chap chap.
ndio, ndio baba,
Watu waone chanzo chake na hivi.
ndio, ndio,
Wasishangae shangae tu hivi, lakini tujue kwamba mambo kama amefikia wakati wake ndio tunayaona sasa.
ndio, ndio, ndio,
Lakini lack of knowledge ya hii mtu ataona kama sasa ni hatari, sasa itakuwaje? Watu wafikie mahali wanatunishana misuli, wanalaumiana, tunatafuta mchawi, lakini nyakati zimekuja na tufanyeje sasa?
mm, mm, mm. Ndio, ndio,
Sisi viongozi wa dini tusinyamaze.
ndio,
Timotheo wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa kwanza na pili, wa pili, wa kwanza na wa pili anasema namna hii: Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Mm-hmm.
Ehe, kwa unafiki watu wasemao uongo, wakichomwa mioyo yao na dhamiri zao wenyewe.
Ndio.
Watu kujitenga na imani. Watu wamemwacha Mungu,
Mafunzo ya shetani yanaingia hapa.
mafunzo ya kishetani yameingia.
Ndio.
We mwenyewe ni shahidi. Sasa ni mfumuko wa imani, na sasa kwa kuwa nchi yetu imeweka demokrasia kubwa ya watu wanajisajili, mtu anasajili kitu chake anaendelea, lakini kinachokuja kumtoka kila mtu anashangaa, kumbe imekuwaje? Lakini sasa watu wanapojiunga na mafundisho mengine potofu na imani potofu, huko ndiko tunakoelekea. Sasa tunaingia kwenye kupoteza uelekeo.
Ndio.
Lakini hizi nyakati ziko hivyo kwa sasa hivi.
Ndio.
Na hiyo niliyokuambia Timotheo wa pili pia tuone Timotheo wa pili ile sura ya 3 watu waone, yani hizi nyakati zilizomo ni vizuri watu wakaelewa kwamba haya mambo yanatokea na yapo.
Ndio.
Kwa hiyo la kufanya sasa, nitakuja kuangalia huko kwenye way forward, lazima nitaongea tufanyeje, nitaongea lazima tufanyeje, lazima nitarudi huko huko tufanyeje. Timotheo wa kwanza ile nimesema sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4, nadhani niende namna hiyo. Ehe, Timotheo wa kwanza ile sura ya pili, samahani tena nimewapoteza watu, ni sura ya pili Timotheo.
Ndio.
Biblia yangu inakuwa ya shida, lakini nitaipata tu vizuri.
Ndio.
Waendelee kunisikiliza kwamba hayo mambo yapo na yanatokea.
Ndio. Ndio.
Watu kuacha imani, lakini watu kuwa na ukatili ukaingia, unaona.
Na wakati tukilifuatilia hilo pia, mchungaji Profesa Mutash, na mtazamaji anafuatilia vizuri vyombo vya habari.
Ndio.
Kuna tukio ambalo lilitokea hivi karibuni la yule kijana 7 Desemba, yule kijana ambaye alipoteza maisha kule, na kwa bahati mbaya ni kwamba mwili wake ukazikwa hauna kichwa. Sasa ni moja kati ya matukio ambayo yaliibua huzuni kubwa sana, na kibaya zaidi ni kwamba pia wakati mazishi yake yakiendelea kule, kuna mtu mwingine ambaye anapoteza maisha kwa huzuni pia baada ya kusikia kifo cha yule kijana. Sasa kuna nyingine ambayo ilifuatia, kuna nyingine pia ambayo ilitokea kabla ya hapo. Na labda hapa wakati ukiangalia hilo, baba mchungaji, hivi mtu mpaka anafikiria kwamba sasa huyu ni muue au mimi nijiue au labda ni mdhuru mtu fulani kwa namna hii, labda nimtafute, mpaka anafikiria kwamba sijui nimuue kwa njia hii, labda nifanye hivi, nichukue watu wakamuua, au nifanye hivi mimi mwenyewe nimuue. Hivi huwa inakuwaje? Yaani anapitia wakati gani mpaka anafikia hapo?
Kuna mambo mawili hapo ambayo huko mbele ndiko nakoelekea. Kabla sijasoma, nitasoma ile andiko baadaye kidogo.
Sawa baba.
Kwa swali lako hapo kuna mambo mawili.
Ndio.
Jambo la kwanza ni imani potofu.
Ndio.
Watu wanaweza kawa amepiga ramli na ramli ikamwambia kwamba alete kichwa cha mtu.
Ndio.
Na mtu aina gani? Mimi nakumbuka miaka yetu ya nyuma huko, wakati niko kwenye maeneo ya machimbo.
Ndio.
Nilikwambia siku moja nimeanza kuvaa kofia nikiwa huko, baada ya kusema wanatafuta wenye mvi, kichwa chenye mvi ukikiweka kwenye duara, mduara wa dhahabu, anasema mpaka utaikimbia mwenyewe. Ukipata kichwa chenye kipara, dhahabu utaikimbia mwenyewe.
Kuna wakati fulani nakumbuka
Sasa watu wa vipara wakawa wanavaa kofia, sisi wenyewe tukawa tunavaa kofia kuficha mvi zetu, kuficha vipara vyetu, kwa sababu vichwa vinatafutwa. Unaona, imani potofu.
Imani potofu.
Sasa amepiga ramli na mganga amemwambia hii haina shida, na mtu analiamini jambo hilo.
Utakuwa tajiri hapo. Ndio.
Sasa ndio maana viongozi wa dini tunapoingia hapo kuendelea kufundisha watu, hilo nitalitoa mwishoni. Ehe, lakini la pili ni pale ambapo roho zile chafu, na yenyewe nitaisema hapa, ndio inafuatia sasa hivi, roho chafu na ambazo zina roving, zinafanya doria, kwa maana kwamba roho ya kuua mtu bila huruma, kuua ndugu yako bila huruma, kuua watoto, ni roho zinatembea kwa historia ya uumbaji wa ulimwengu au kwa historia ya Biblia. Huenda hata Qur'ani na mahali inazungumza Lakini kwa historia ya Biblia hiyo inaanzia kwa Kaini mwenyewe, mtoto wa Adamu.
Ndio.
Sasa ni roho alipoua ndugu yake Habili, unasikiliza, nitasoma andiko hapa.
Ndio.
Basi yeye alivyolaaniwa, hiyo roho ipo, ina roho.
Ndio. Inazunguka.
Sasa ikikuta mtu hana Mungu, hana nini, hana mafundisho yote, ikamvaa, ndio hiyo ulichouliza, hana maadili wala huruma.
Hana maadili mema.
Kwake sio kazi kubwa kuchukua kisu akachinja mtu kama kuku au kama mnyama, akachukua kichwa akakipeleka anakotaka. Hiyo ipo, hizo roho nitasoma hapa.
Ndio.
Lakini kinachotokea sasa kwenye ile imani potofu ni hapo kumwambia mtu lete kichwa hivi, lete mtoto wa miaka fulani, 1 2 3, au fanya ukatili ukazini na mtoto mchanga.
Ndio. Ndio.
Sasa unaona kwa haraka tunaona huyu mtu mbona hana maadili, huyu imekuwaje? Ana maelekezo na hana elimu yoyote ya dini.
Ndio.
Sasa hii inasema hivi, lakini ufahamu neno hili, Timotheo wa pili ile sura ya, nimesema sura ya 3 mstari wa 1 mpaka 4.
Ndio.
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu.
Ndio.
Hayo yote unayaona ni nyakati za mwisho.
Ndio.
Ndio, sikiliza, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wenye kupenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Sasa haya tunayaona kwa mtu ambaye hana elimu hii, anaona sasa mambo gani huku tunakoelekea ni wapi? Tuko kwenye nyakati zenyewe.
Ndio.
Dawa haitakuwa kwenye kulaumiana au kufanya operations. Sisemi kwamba vyombo vya ulinzi visifanye operations kukamata watu, wakamate tu, waendelee kuwasaka hao wanaofanya hivyo, lakini bado wakumbuke kwamba wanakwenda kuumiza mwili tu ule, kama moyo ule bado ni ule ule. Akimaliza, akipata msamaha kule au akifunguliwa, kazi inaanza upya.
Ndio.
Ndio maana mimi niliwahi kutoa wazo hata kwenye magereza kwamba watu wanaofunguliwa labda wamemaliza kifungo au wameachiwa kwa msamaha wa Mheshimiwa Rais, wapate nafasi na sisi viongozi wa dini tuwajenge mioyo yao ibadilishwe, wasiingie kwenye jamii na mioyo ile ile
Ndio. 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 Ile ile, kwa sababu inawezekana wakatengeneza madhara mengine zaidi.
Kwa hiyo nilitoa wazo na sasa hii ni nafasi yangu, natoa tena wazo kabla mwezi mmoja haujapita, yani mwezi mmoja mbele ataachiwa huyu au miwili hata mitatu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuwe nao semina kabisa, si wanajulikana.
Ndio.
Tunafika pale tunatengewa chumba maalum, wala sio kuwa nao mpaka jioni. Tunakuwa nao tunawajenga, tunawajenga.
Muda mfupi mnaongea nao. Wakija kwenye jamii wa watu wazuri.
Wazuri. Wengine watakuwa wachungaji.
Ndio.
Kwa hiyo tunatarajia hapo itakuwa kwa sehemu ndogo, sio sehemu kubwa.
Ndio.
Tumemaliza tatizo, sababu ukubwa wa tatizo uko pale pale, watu ni wengi. Lakini hiyo ikikubalika ikafanyika ni dawa. Hiyo nilikuwa nimeweka mwisho, lakini nimeshaisema tayari.
Okay.
Sasa kwa hiyo nimesema hivi, hizo roho.
Ndio.
Usome habari za Kaini, akamwinukia ndugu yake Habili. Watu sasa mengine sitasoma, watu wasome wenyewe.
Ndio.
Ile Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8. Kaini hiyo roho ikamuingia kumuua ndugu yake Habili, tumbo moja. Tumbo moja jamani, au ni ndugu yake niseme namna hiyo. Na Adamu alipata Habili na Kaini.
Mm.
Baba mmoja mama mmoja amemzaa Habili na Kaini.
Mmoja akamuua mwenzake.
Sasa hao watoto, huyu Kaini anamuua Habili ndugu yake kwa ajili ya Habili tu amepata upendeleo wa Mungu, sadaka yake imekubaliwa, huyu sadaka yake haikukubaliwa, basi akasema nitamuua.
Mm.
Akaghadhabika kabisa na mpaka akajibizana na Mungu. Mungu anamuuliza, roho ya ndugu yako iko wapi? Ndugu yako iko wapi? Anasema, kwani mimi mlinzi wa ndugu yangu? Yaani mtu anamjibu hata anamjibu Mungu kama vile anamjibu Bernard au Mutashi.
Mm. Ndio, ndio.
Sasa hiyo ni roho inakuwa iko ndani ya mtu. Naona? Kwa hiyo hizo roho zipo zinatembea. Lakini kuna mfano mwingine wa Esau.
Ndio.
Esau anapowaza kumuua ndugu yake Yakobo kwa ajili ya urithi tu.
Ndio.
Sasa haya mambo tunakuja kuyaona kama yanajirudia rudia. Hata leo hii mtu akinyimwa urithi anamchukia ndugu yake.
Ndio.
Na saa nyingine anapanga kabisa kumuua.
Kumuua.
Sasa watu wanaona ni kawaida, lakini ni zile roho zipo zinafanya doria, nitumie hilo neno labda itaeleweka. Zipo, ukitoa nafasi zinaingia. Ukitoa nafasi zinamuingia mtu. Ni kama vile tukisema sauti ya Mungu ipo inabisha hodi katika moyo wako, ukifungua ataingia.
Ataingia.
Sasa hivyo hivyo kama umefungua moyo wako kwa ajili ya kuingiza roho hizi, zinawasumbua wengi.
Zinaingia moja kwa moja, ndio.
Unakuja kushangaa kabisa. Kwa hiyo habari za Esau labda nimeacha hiyo ya Nuhu na ni ya Kaini, lakini ya Esau tuisome.
Sawa.
Tuisome. Unaweza kuendelea kuniuliza kama wakati bado natafuta.
Sawa, mtazamaji, wakati huu pia unaweza pia na wewe ukatuambia kwamba mpaka mtu anachukua uamuzi wa kumuua ndugu yake, rafiki yake, mkewe, mmewe. Maanake haya matendo yanatokea, tunasikia mke ameua mme au mchumba wake, tunasikia mme ameua hivyo hivyo, ameua watoto, watoto ameua mzazi, kwenye jamii marafiki wameuana, mtu amejiua mwenyewe. Matatizo ni makubwa katika jamii na tunatafuta chanzo ni nini na nini kifanyike. Kwa hiyo kama unajua hilo, ni vyema ukatuandikia ujumbe wako mfupi nasi tusome moja kwa moja. Tuambie jina lako ni nani na upo wapi. Nipo na Dr. Jacob Mutash, yeye akiwa anatupitisha pia kwenye neno la Mungu. Huko kuna nini? Yaani historia ipoje? Na ametutolea mfano kwa mfano ilivyokuwa na mpaka sasa, na bado anatafuta tena mfano mwingine aweze kutufahamisha. Karibu sana Profesa.
Kaini nimemtaja pale. Esau sasa sikiliza.
Umesema ndio.
Sikiliza habari za Kaini sasa. Nimesema Mwanzo 27 mstari wa 41. Esau, Kaini nimemaliza sasa. Esau na Yakobo. Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka baba yake aliyombarikia Esau. Akasema moyoni mwake, siku za kumlilia baba kwenye msiba, yani kumaliza, nadhani ndio ile wanaposema tu 40. Sasa hivi ndio tunakuwa kwenye msiba watu. Sasa anaazimia moyoni, anasema siku ya kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Sikia, anapanga hivi tayari, anapanga, lakini ndugu yake kwa sababu
Maliza kumlilia baba na uwa ndugu.
Kwa sababu alimpa chakula cha dengu. Watu wakiendelea kusoma huko nyuma sura nzima ya 26 27 watapata habari za chanzo cha hao watu kuchukiana au Esau kumchukia ndugu yake Yakobo. Roho hiyo ikamuingia, huruma kama ulivyoniuliza hapa ikamuondoka, anapanga simply because amemnyima mbaraka wa urithi tu.
kuua Ndio.
Unaona, Yusufu hivyo hivyo, Yusufu ndugu zake ilikuwa hivyo. Sikia sasa 39 habari za Yusufu niunganishe ili kusudi watu wapate faida. 37 sura 37 habari za Yusufu na ndugu zake. Uone hizo roho kwamba zipo. 37 mstari wa kwanza mpaka watatu. Watatu mpaka watano samani, alafu nitaruka nisome wa 18 na wa 20. 3 mpaka 5 Yusufu. Basi Israeli, yani Yakobo, akampenda Yusufu kuliko wanawe. Sikia chuki inapoanzaga kama mtoto Na kwenye malezi ya watoto nalifundishaga ile.
mzazi anabagua.
Nasema wazazi wasionyeshe upendeleo kwa mtoto zaidi.
Wanatengeneza chuki.
Watoto ndugu zake watamchukia. Na mwanzilishi huyu hapa Yusufu. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Hujawahi kusikia mtu anasema huyu ni kuaraga wangu, kitinda mimba wangu.
Mimba hicho.
Wamama anasema jamani, acha anyonye hata miaka 3 6 nyonyesha tena.
Ndio.
Lakini nageuka pia kumpenda sana kuliko wengine, inamletea chuki.
Wengine wanachukia.
Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Wakazidi kumchukia.
Chuki kazidi.
Mpaka akaitwa Bwana Ndoto huko mbele ukiendelea kusoma. Nimesema nitaruka mpaka mstari wa 18 na wa 20. Wacha niunganishe vizuri pale mstari wa 5. Anasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Mstari wa 18 mpaka wa 20 hapo mbele anasema wakamuona toka Anakuja, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Sikiliza, ni ndugu zake, sio watoto wa kambo.
Ndugu hao wanafanya mpango wamuue.
Anakuja huyo bwana ndoto, anakuja, wanapanga, wakafanya shauri juu yake ili wamuue.
Kisa Israeli amempenda.
Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja, haya twende tukamuue na tukamtupe katika birika mojawapo, nasi tutasema, tukiulizwa na baba tutasema, maana atatuuliza baba, ndugu yenu yuko wapi? Tutamwambia mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake tena. Tumekomesha. Mahali pengine mtu anasema hiyo kazi niachie mimi. Hizi ni lugha tunazisikia humu. Wanapanga kumuondoa mtu roho yake.
Ndio.
Lakini wanadamu sio wanyama. Ndugu zake sio kabila fulani wala sio taifa fulani. Unaona? Sasa mimi na support point yangu hapo kwamba ni zile roho zipo.
Ndugu zake kabisa.
Roho zipo. Sasa huko ninakokwenda kama nilivyokuahidi, nitasema tufanyeje?
Sawa sawa.
Tufanye tripartite, nadhani operation ya pamoja, joint operation au tripartite meetings za serikali, viongozi wa dini, serikali, viongozi wa dini na vyombo vya ulinzi.
Ndio.
Tukifanya mikutano ya pamoja tutatoka na majibu ya pamoja. Tena in this case tukaribishe hata wapiga ramli wale wanaopiga ramli chonganishi. Tunajenga kitu chetu na tunatoka pale na azimio.
Na wenyewe pia wasikilizwe.
Kwa mfano ile niliyosema ya kwanza, tunamwambia pale pale mpiga ramli, wewe acheni hizo. Hii biashara acheni, haina tija kwanza. Sasa hayo yanatengenezwa kwenye vikao, na Watanzania napenda sana vikao vinaleta matokeo. Ile sasa nitalisema kwa msisitizo mwishoni. Sasa nimesema habari za Yusufu. Kuna Musa. Musa na Farao. Wakati Musa anazaliwa,
Ndio.
wakati Musa anazaliwa na Farao, kabla Musa hajazaliwa, Farao alikuwa ametoa agizo baada ya kuona kwamba wana wa Israeli wanazana kwa wingi, alafu wana nguvu, alafu wanaelekea kututawala. Farao akatoa agizo kwa wazalishaji au kwa wakunga.
Ndio.
Nitakusomea andiko hapa. Akatoa agizo kwa wakunga kwamba kila sasa anayezaliwa ni mtoto wa kiume au wawe.
Ndio.
Kwa kubahatisha kwamba na Musa atakuwa humo humo. Unaona?
Ameshaona hapo.
Ni Kutoka. Sasa mimi nasoma maandiko.
Ameshaona hapo kwamba Musa atakuja
Alafu watu watanipigia tu.
akizaliwa tu auawe.
Au wawe tu, umeona?
Anatoa maelekezo hapo Farao. Kwa hiyo kumbe wakati ukiangalia Dr. Mutashi, haya mambo sio mapya.
Sio mapya.
Isipokuwa tu ni zile roho zinatembea sasa.
Mimi nimejitetea tangu mwanzo.
Mtu akifungua moyo wake ziingie, zinaingia kweli kweli. Na ndio huyo unasikia ameua ndugu, ameua mme, ameua mke, ameua mtoto.
Nimejitetea tangu mwanzo. Haya mambo yapo kabisa. Yapo kabisa. Sisi viongozi wa dini tuje na elimu,
Ndio.
tusije na makaripio, tusije na saa nyingine na kulaumiana au kutupia mzigo mtu. Sisi tuje na elimu ambayo watu hawana, ili kusudi tukubaliane sasa. Hata tunapokuja kuhubiri au kufundisha, basi tupokelewe katika jamii, tutimize wajibu wetu.
Ndio.
Naona sasa ni Kutoka ile sura ya ngoja, toka sura ya kwanza mstari wa 16. Watu watakuta habari hizo. Natafuta Biblia yangu ina matatizo, lakini nadhani watu watanivumilia.
Sawa. Na wakati huo mtazamaji, wewe shiriki nasi kwenye kipindi kwa kutuandikia ujumbe wako mfupi. Namba yetu ni 0763 74 92 86. Tuambie hivyo unafikiri ni kwa nini? Kwa nini haya matukio yamekithiri katika jamii? Na sitaki kuyataja, lakini matukio yametokea ambayo yameibua simanzi kubwa sana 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 kwenye jamii. Na ukiangalia ni kwamba yanafanywa na watu wanaofahamiana. Kuna tukio moja ambapo watuhumiwa kadhaa walikamatwa. Sasa mtu akawa anajiuliza kwamba hawa watu yani imekuwaje kuwaje mpaka wamefanya, japokuwa ni watuhumiwa wale. Lakini kuna maeneo mengine watu mpaka wamekamatwa na imethibitika kwamba wamefanya yale mauaji na wamekiri. Sasa unajiuliza kwa nini inakuwa hivyo? Wewe pia inawezekana una majibu. Tuandikie hapa na tusome ujumbe wako. Haya, Profesa.
Na watu kama wakipata maandiko mengine, kwa kuwa tuko kwenye darasa.
Ndio, na tunakomesha hili tatizo.
Mtu apige simu au atume message, atume na andiko lingine litusaidie.
Ndio.
Sasa mimi nilisema mfano wa Musa alipozaliwa, alitafutwa kwanza kuuawa, akasababisha watoto wote wa kiume Kuuawa ni agizo la mtawala Nimesema mstari wa 16 Kutoka sura ya kwanza.
Ndio. Farao.
Farao akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muueni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi.
Hofu hiyo alikuwa nayo.
Hofu hiyo, na anatafutwa Musa. Unaona, anatafutwa Musa katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ilikuwa ni operation ya wanaume wapunguzwe. Lakini huyo Farao si ni mwanadamu kama sisi?
Ndio.
Sasa huruma inaenda wapi? Mpaka watoto wote wa kiume, sio mtoto, watoto wote Wazalishaji wakiona tu mtoto wa kiume auawe.
Wa kike waache.
Hata wakati wa Yesu hivyo hivyo. Hata wakati wa Yesu hivyo hivyo. Farao alipoona amedhihakiwa na mamajusi, akasema kwamba, maana aliuliza mfalme azaliwa wapi? Sasa baadaye akagundua kwamba wanampoteza.
Ndio.
Sasa akasema dawa ni moja tu. Watoto wote wa kiume kuanzia mwaka 0 kwenda mpaka miaka 2 wauawe. Unaona? Lakini anatafutwa Yesu.
Ndio. Kwa nini uwe wengine?
Watoto wote wakafa. Sasa mimi nataka watu wasikilize hapo.
Kwa nini uwe?
Watoto wakafa wasiokuwa na hatia. Mahali pengine tunasema kumwaga damu isiyokuwa na hatia. Sasa umeniuliza roho, mimi bado nakwambia hivi, ni roho, ni roho. Na zinaingia, alafu ukatili unaingia. Mtu asipokuwa na hofu ya Mungu ndani yake, huruma zinaondoka, anakuwa ni mkatili, anakuwa ni anaweza akafanya mambo ambayo kila mtu akayashangaa. Naona sasa watu wasome wenyewe, muda sio rafiki. Mathayo sura ya kwanza ule mstari wa 16 watakuta habari za Farao anachukua hatua. Nani seti Farao? Herode. Herode wakati huo ni Herode, katika jina hilo Herode. Anachukua hatua ya kusema kwamba watoto wote wa kiume wauawe kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 2, au watu hapo, au itakuwa mmoja wapo lazima atakuwa ni huyo Yesu naye msikia sikia amezaliwa. Wanasema amezaliwa mfalme, kuna mfalme mwingine na mfalme ni mimi.
Ni mimi Herode.
Kwa hao ambao mnatazama hizo TV, hizo video za historia ya Yesu, unaweza ukaiona hali halisi, hata sura yake Herode anavyoshtuka na kushangaa. Ijapokuwa ni sinema, lakini kitu hapo tunajifunza mambo ya msingi sana.
Ndio, ndio.
Sasa mimi nitaka niseme hivyo kwamba kwa kuwa hizo roho zipo katika ulimwengu wa roho, sasa sisi viongozi wa dini hatupambani nazo kwa ngumi au kuwaambia vyombo vya ulinzi wapie watafute kwa kuwapiga marisasi au hapana. Hii ni vita katika ulimwengu wa roho, na roho zimefika hizo, na tuko kwenye nyakati zenyewe za mwisho. Sasa tusiendelee kushangaa shangaa tu hivi. Ndio sasa tunaelekea na muda sio rafiki, na watu watatuma message zao. Niseme tu kwamba tuna agizo la Mungu moja kwa moja katika Isaya 58 ule mstari wa kwanza. Watu watafute waone pale, na nawaambia kilichoko pale Isaya 58 mstari wa kwanza, tuna agizo pale.
Ndio.
Anasema piga kelele usiache. Paza sauti yako kama tarumbeta.
Ndio.
Waeleze watu wangu kosa lao watubu, na uovu wao watubu. Kwa hiyo sisi tuna agizo la kupiga kelele bila kunyamaza. Ndio maana mahali pengine tunapokutana na serikali, kama nilivyosema mara nyingi serikali inatuomba viongozi wa dini, jamani, ombeni amani ya nchi yetu, mtusaidie huko kwenye ibada zenu, swala la amani liwe ni ajenda ya kudumu.
Na mnafanya hivyo.
Na tunafanya hivyo, na mimi wenzangu wanaambia kwamba tusingoje maagizo ya serikali.
Ndio.
Au serikali haina sababu ya kutuomba, tuna agizo tayari.
Ndio.
Tuna agizo tayari. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4 tuna agizo pale. Kabla ya mambo yote, dua, sala, maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, lakini zaidi kwa wafalme na wenye mamlaka, ili waweze kutuongoza tukae kwa amani na utulivu. Na nasema hilo jambo ni jema na linampendeza Mungu. Kwa hiyo ni jukumu letu, hatungoji kuambiwa. Kwa hiyo viongozi wa dini tufanye ratiba kabisa kwenye nyumba zetu za ibada. Tujiwekee kalenda kabisa ya maombi kwa ajili ya taifa, maombi kwa ajili ya kuvunja hizo roho chafu, na kuvunjilia mbali kabisa mipango ya shetani. Unajua shetani kazi yake ni kuua, kuchinja, kuharibu, kuiba. Na sasa kama ni kazi yake, tunapoona vituko kama hivi vinafanyika, tunakimbilia kumlaumu Mutashi, kumlaumu Bernard, kumlaumu huyu, kumlaumu mjomba, kumlaumu. Ni kweli ni wanadamu amefanya hivyo, lakini shetani yuko kazini.
Ndio.
Tunapolala yeye halali.
Kwa hiyo sisi tunaambiwa tusinyamaze na tupaze sauti zetu kama tarumbeta kuwaeleza watu kosa lao. Naona sasa nimedokeza mwanzoni pale, kama unakumbuka, nikasema watu wanaofanya vitu hivyo operations zitafanyika, labda mtu amekamatwa, mtu amegundulika. Nikasema kwamba wanafungwa, lakini wanaadhibu mwili tu, mioyo iko pale pale.
Ndio.
Sasa hilo andiko pia nitaka watu walione kwamba mtu kwa asili yake ndani ya moyo asipopata msaada wa Mungu ni shida.
Ndio.
Hilo andiko Bernard nilisome.
Sawa.
Ni Marko ile sura ya 7. Unaweza ukawapa namba watu watume messages.
Sawa. Basi mtazamaji, wakati Dr. Mutash tunampatia nafasi aweze kueleza kwa kina kile ambacho kinasababisha haya yote yakitokea, na ndio maana anafanya nukuu kwenye vitabu vitakatifu, kwenye Biblia kuweza kuangalia ni kitu gani ambacho kinasababisha. Huyu mtazamaji anasema, mimi nadhani matukio ya ukatili yamezidi kwa sababu binadamu sasa hivi wametawaliwa na pesa, si Mungu. Ndani yao pia uchawi umezidi, nalo hilo linachangia. Tatu, malezi yasiyo na wazi yaliyojaa unafiki nayo pia huleta ukatili.
Si yuko sawa huyo, nilisoma hiyo. Siku za mwisho takawapo watu kupenda fedha, watu kujipenda wenyewe, watu wanafiki wametajwa kama anavyosema. Ni nyakati zenyewe.
Tatizo kubwa
Tatizo kubwa.
tulionao ni kukosekana kwa umoja na mshikamano katika kukemea jambo hili. Kuna wakati mwingine viongozi wa kiroho wakati mwingine wanagawanyika wakati wa kukemea maovu pindi yanapofanyika. Paulo J kutoka Dar es Salaam. Habari hapo studio, tuko pamoja. Naitwa Joshua Chota kutoka Arusha Tengeru. Matendo hayo ya kikatili ni kweli yamezidi, ila kinachochangia watu wengi kizazi hiki hawana hofu ya Mungu ndani. Lakini pia ni nyakati za mwisho. Hata ukisoma 2 Timotheo sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 7.
Ameirudia.
Mimi hapa ni mchungaji Shayo, nipo hapa Moshi Kilimanjaro kwa Elia. Napenda kusema hizo roho zilizomwagwa duniani, dawa ni kuhubiri injili ya Yesu Kristo.
Kwisha.
Amina. Kosa letu tumemwacha Mungu, amani zitoka wapi wakati hatupendani? Anasema tutaongea mengi, lakini tusipomrudia Mwenyezi Mungu yatakuwa hayo miaka nenda miaka rudi. Haya. Lakini anasema James, tatizo la afya ya akili Tanzania limekuwa janga kubwa. Hili linatokana na ugumu wa maisha. Unajua kama watu 100 pamoja hamjala na mkiwa 100 lakini wanakula njaa, huwa inabidi sasa. Hili nafikiri ilikuwa ni la muda uliopita. Lakini anasema mwingine anasema cha msingi watu tudumu katika maombi na kusoma neno la Mungu, kwani kusoma neno ndo tutapata maarifa na uuguzi. Mimi Emiliana Ngoi kutoka Iringa Mafinga. Kwa sasa ngoja nisubiri, nitasoma tena meseji zako hapo baadaye.
Wanatembea mle mle.
Haya.
Wanatembea mle mle. Mimi nawashukuru kwamba kumbe wananisikiliza.
Ndio.
Na ndio suluhisho hilo, ndio suluhisho. Lakini hatusemi juhudi zingine zisimame, juhudi ziendelee kama kawaida. Lakini mwishoni nitamalizia kwa kusisitiza na kuomba vikao vya pamoja. Lakini niliahidi kusoma Marko ile sura ya 7, watu waone by nature mwanadamu alivyoumbwa, anahitaji msaada wa Mungu.
Sawa. Ndio.
Baada ya kujitambua. Sikiliza Marko sura ya 7 mstari wa 21 mpaka wa 23. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, yani wizi, uuaji umetajwa, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi.
Ndio.
Haya mambo yanasumbua jamii kabisa, mpaka ufisadi umetajwa, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yanatoka ndani. Haya yote yaliyo maovu yanatoka ndani, nayo yanamtia mtu unajisi.
Ndio.
Unaweza kuona jinsi gani kulivyo na umuhimu kabisa, kama walivyopendekeza wenzangu hapo, umuhimu wa viongozi wa dini sasa, hata ikiwezekana kufanya vikao vya pamoja, lakini tuagizane au tukumbushane. Kama tulikuwa tunahubiri, mimi nadhani tuongeze kasi.
Ndio. Ndio.
Tuongeze kasi tena, tuhubiri kwa kumaanisha. Na kinachokwamisha kama alivyotoa wazo mtu mmoja hapo, ni hapo unakuta viongozi wa dini wengine wamekuwa kama wao tena ndio chanzo cha tatizo. Wanakuwa kwenye mizunguko hiyo hiyo, wanakuwa kwenye tamaa zile zile. Usije ukasahau viongozi wa dini wengine wameingia kwenye Kazi hiyo kama ajira. Hawana wito. Unajua kumtumikia Mungu ni wito.
Ni wito mkubwa.
Sasa mimi naongea na wenye wito kwamba tuna wito wa Mungu, kujitenga na mambo mengine, lakini kuingia katika kuiokoa jamii na kuendelea kuwapa elimu. Kumbuka vinywa vyetu, watumishi wa Mungu, Biblia inasema vinywa vyetu vimehifadhi maarifa ya Mungu.
Ndio.
Na watu waitafute sheria ya Bwana kwenye vinywa vyetu.
Ndio, ndio.
Alafu sisi tuna neema iliyozidi wengine. Alafu Mungu yuko tayari kututumia, lakini tukiwa safi. Sio safi kama hivi nilivyokuwa smart, yani usafi wa moyo.
Roho. Ndio.
Mungu atutumie akiangalia utakatifu wetu, akitafuta uchamungu wetu. Unaona, sasa hata mtu unamhubiri mambo ya kumcha Mungu au maisha ya utauwa, akikutazama anasema kweli kabisa inawezekana. Kwa sababu wenzetu waliotutangulia walioishi hayo maisha hawakuwa malaika. Lakini tunasoma mbona watu watumishi wa Mungu wengi waliotutangulia waliishi hayo maisha ya kumcha Mungu kabisa. Si ni kujitenga na dunia, si ni kujinyima.
Ndio, ndio. Ndio.
Sio kwamba huna uwezo, sio kwamba ni mgonjwa, lakini kujinyima dunia, kuiacha iende zake na mambo yake, unakuwa na kitu kingine, unakuwa na dhamana. Sasa naongea na viongozi wenzangu ili tusikilizwe na ili injili zetu na mahubiri yetu yawe na impact na yalete matokeo. Sisi wenyewe kwanza tuwe vielelezo. Kama ni maadili, sisi tuwe vielelezo vya maadili kabisa katika mpango huo wa Mungu.
Unaposema maadili wenyewe unayasimamia vizuri wewe mwenyewe kwanza.
Sasa hata ukifundisha unaeleweka haraka zaidi kuliko unasema mambo alafu unaona kama yanakurudia.
Ndio. Ndio.
Au kiongozi wa dini unasimama unasema jamani, mimi ni mwanadamu mwenzenu, kwa hiyo sikilizeni hiki ambacho nakupa, lakini usiangalie ninavyoishi au ninavyotenda. Hapana, hapana. Sasa hapo ukiitwa nabii wa uongo ni sawa, kwa sababu wewe utamtwikaje mtu mzigo ambao hautekelezeki?
Ndio. Ndio.
Naona sasa ni vitu kama hivyo. Lakini mambo haya Bernard yameingia mpaka kwenye ndoa kama ulivyosema. Tunasikia watu wanajinyonga kwa ajili ya stress na mkanganyiko wa akili na mawazo.
Ndio.
Ndoa imekuwa ya shida, kuna migogoro mikubwa kwenye ndoa. Mwanaume anafikia mahali pa kusema, sijui kwa nini nimemtaja mwanaume kwanza, ndio wanaokimbia kwanza, anaamua kukimbia mji au anaamua kujinyonga. Lakini tunasikia taarifa kwenye vyombo vya habari wanasema ni wivu wa kimapenzi.
Ndio.
Au ana mgogoro wa muda mrefu na mke wake. Ukifuatilia wana mgogoro mkubwa tu ambao ungehitaji mafundisho tu, ungehitaji kupatanishwa tu.
Ndio.
Sasa mtu amemnyima tendo la ndoa miezi 3 au mwaka. What do you expect kwa mtu kama huyo? Au atamuua au atatoroka, kitu kama hicho.
Ndio.
Lakini pia ukisikia wamama nao wamefikia mahali pa kujinyonga au kukimbia mji au kudai talaka, pia anafikia mahali pa manyanyaso yamezidi. Sasa hapo viongozi wa dini turudi kwenye mafundisho ya ndoa.
Ndio.
Uzuri mimi nayeongea na mtazamaji, wengi wameshanifahamu mimi ni mwalimu wa ndoa, ni mshauri kabisa wa mambo ya mahusiano. Na sio mimi tu, sasa tuko wengi. Basi tutumike sisi wenyewe, tujitambue, tutumike, tujiweke wazi kwa watu, lakini pia watu wapate ushauri wetu, watujie, watuulize, mbona tunatoa simu zetu kwa wazi kabisa hivi, ili ndoa zirudi katika amani.
Ndio. Ndio.
Nimelitaja la ndoa kwa sababu watu wengi wanaingia kwenye ndoa bila mafundisho yoyote. Sasa mtu anayokwenda kuyakuta kwenye ndoa anaona kama ni mambo ya ajabu.
Ndio.
Lakini kama wanandoa wangepata mafundisho kabla hawajaoana, mafundisho ya kutosha, watu wangeingia kwenye ndoa najua la kufanya, alafu ndoa zingekuwa na amani.
Ndio. Sawa. Dokta, naomba uniruhusu tena nisome ujumbe mfupi kabla sijakupa nafasi ya kuhitimisha.
Wewe soma kabisa. Mimi nawapenda sana hao kwa sababu wananipa hata mawazo.
Ehe. Anasema tukiona hayo tuchangamke, ni siku za mwisho. Tuhubiri injili ya kweli, watu wapate ufahamu. Anaitwa Mama Adriana, anapatikana Arusha. Anasema anaitwa Paul James, jina kama langu hili. Watoto wa jamii zinalelewa na taasisi za dini na vitabu vya dini hizo. Dini zimeshindwa. Ili kuondoa ukatili, watoto wa jamii walelewe na wazee wa mila. Haya, huyu naye ameona hilo. Mila. Lakini la msingi tuhubiri neno la Mungu likae kwa wingi mioyoni mwa watu, haya yatapungua, mwisho kuisha. Amina. Niambie jina lake nani, lakini anasema zamani tulikuwa kwenye kula familia inakaa pamoja na wazazi walikuwa wanaweza kuongea na familia kwa kujua ni wakati gani na nini cha kusema, yale muhimu kwenye maisha. Haya. Wachungaji mashehe watoe mafundisho kiimani, wakumbuke jehanamu ya moto ipo. Anaitwa Mbega, anapatikana Kilimanjaro. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Hii hali ya dunia inavyobadilika ni nyakati za mwisho. Ndugu kuchukiana, kuuana, inabidi tutubu na kuomba toba na rehema, bila hivyo hatutauona ufalme wa Mungu. Haya, James, si kama zamani watu hawakuwa na shida, la hasha, ila kwa sasa maisha yanatofautiana mno, kutoka mtu mmoja maroli 1000 mpaka mwingine hata baiskeli hana. Hapo saikolojia inaingia hapo. Haya, huyu naye amehusisha na mambo ya kinania kiutawala, lakini pia naitwa Musa toka Maganzo, Shinyanga. Sababu ni mauaji, kuabudu miungu mingine. Ehe, Zaburi 106 mstari wa 35 mpaka 38. 2, wivu wa mapenzi, Mithali 6 32 mpaka 35. 3, tamaa ya fedha, Mithali sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 14. Unaona dokta, watu wanavyonukuu pia eh? Naitwa Stuart Sadiki kutoka Lindi. Dunia inatawaliwa na sawa. Anasema dunia inatawaliwa na mfalme ambaye anaharibu, kuchinja na kuua. Bila Yesu tutauawa. Haya. Mr. Bernard, naitwa Malaki Joseph Linti, nipo Mwanza Bugando. Niwaombe watumishi kuendelea kuandaa semina, makongamano, kufundisha neno la Mungu kwa usahihi mara kwa mara na sio kuhubiri mafanikio na miujiza tu. Hii itatusaidia. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo ni kuwa binadamu hawana tena hofu ya Mungu wala hawamchi Mungu tena. Mithali 1 mpaka 7. Mwalimu Amoni Nasari kutoka Maji ya Chai, Arusha. Dokta, maoni ni mengi siwezi nikamaliza.
Na mimi nashukuru tangu umesoma naona wananiunga mkono. Wananiunga mkono viongozi wa dini tumesikia, na mimi wananiambia nimesikia, na mimi naambia wenzangu wanasikia. Kwa kweli tuongeze kasi. Tuongeze kasi, tuingie. Hiyo Isaya 58 inatupa nguvu, piga kelele bila kunyamaza, kupaza sauti zetu kama tarumbeta, kuwaeleza watu uovu wao na makosa yao, watu wamrudie Mungu. Kama walivyopendekeza wenzangu hapa, wala hawajakosea.
Ndio.
Ni kipindi cha makongamano, kipindi cha Injili na mafundisho ya kweli katika nyumba za ibada. Tuache mambo mengi, tuache mbwembwe. Unajua sasa hivi mbwembwe ndio zimetawala. Mbwembwe zimetawala, tamaa zimeingia, na kama nilivyokuambia wengine wanaingia kutafuta kama ajira kama hivi. Vijana wengi wameingia, kuna vijana wengi wameingia kwenye kazi hii ya Injili kama fashion tu hivi, kama kutafuta ajira.
Ndio.
Tena mwingine anasema kabisa mwaka huu lazima nitoboe. Unajua kazi ya Mungu unaingiza tena kutoboa.
Ya, haiwezekani.
Itabidi uhubiri ma interest za watu tu baada ya kuhubiri mapenzi ya Mungu kwa watu wakajua.
Sawa.
Kwa hiyo mimi naomba tu hilo, naomba hilo. Nadhani wenzangu tumesikilizana na tumeelewana, twende tufanye kazi ya Mungu. Tuna nguvu ya neno la Isaya 58:1, tumepewa mandate hapo kupaza sauti zetu na tusinyamaze. Naona. Kwa hiyo nadhani
Dokta, wapatie pia mawasiliano.
ndio.
Wapatie mawasiliano. Wewe ni mshauri wa ndoa, mambo ya malezi, mambo ya kiimani, mambo ya kijamii, yote unayafanya vizuri sana, na huduma yako unapoitolea pia wafahamishe, wapatie pia mawasiliano. Ili kwa sababu kama nilivyosema, kuna mtu inawezekana sasa hivi tunapoongea ana chuki na ndugu yake, ana chuki na mke wake, ana chuki na mume wake, pengine alikuwa anapanga kufanya mauaji au kujiua mwenyewe.
Mawasiliano, ndio.
Sasa hili inawezekana akakupigia simu ukaendelea kumpa ushauri, kumpa maarifa, kumpa mawazo, ukawa umemponya. Karibu sana baba.
Nashukuru sana BJ. Nashukuru sana mtazamaji. Ni kweli alichosema BJ, nikupe mawasiliano yangu. Mimi napatikana bila usumbufu ni 0767 493 793. Narudia 0767 493 793.
Irudie tena, irudie tena.
Nirudie tena.
Ndio, waipate vizuri.
0767 493 793.
Ehe, ya pili, ile nyingine.
Ya pili 0784 493 793. Narudia ya pili hiyo 0784 493 793.
Ni mchungaji Profesa Balozi Jacobo Mutash. Nachunga kanisa la EAGT hapa Kiloleli Mwanza. Unapofika pale Casanova Hotel pale Kiloleli, tafuta hoteli inaitwa Casanova Hotel. Kuna bango kubwa pale lina picha yangu mimi na picha ya mama mchungaji, linakuelekeza mita 400. Unafuata hizo mita 400, kuna vibao vya njiani vinakuelekeza unafika kanisani. Na kanisani hapo tena ndio kuna ofisi yangu kubwa, na kuna tena bango tena hapo linaonyesha umefika. Utapata mapokezi mazuri, utapata muda wa kutosha kubadilishana mawazo, kusaidiana mafundisho, alafu tunahitimisha kwa kukuombea. Na walioko mbali basi wapige tu simu hizo zinapatikana, tutashauriana. Nafanya pia maombezi kwenye simu pia, na Bwana nimeona akiwafungua wengi. Ninachomaliza kusema, wanandoa watulie, waishi vizuri tu, lakini pia watu wawe na bidii kusikiliza. Lakini ombi langu niliomba kwa serikali na magereza ni hivyo, watu wasiachiwe magereza wakaenda kwenye jamii kuchanganyika na watu kule. Tupate hata mwezi mmoja kufanya nao semina. Tuwape maelezo mazuri, tubadilishe mioyo yao. Nimekuambia kwamba tatizo linakuwa kwenye moyo. Kama hujabadilika, mtu ana moyo wa Marko sura ya 7, moyo wa Marko sura ya 7 mstari wa 21 mpaka 23, alafu ameleta kwenye jamii kutoka magereza, anaendeleza yale yale. Na mimi nasema Mungu abariki sana kwa kunipa muda wenu.
Sawa. Mtazamaji, ni Dr. Jacob Mutash amekueleza vizuri na anatoa mafunzo mazuri tu ya ndoa pia. Kwa hiyo kama ndoa yako pia kuna shida moja mbili tatu, lakini pia ni nzuri, lakini unahitaji kuimarisha zaidi, basi Dr. Jacob Mutash yupo kwa ajili ya kufanya hivyo. Mpigie simu, fika pale alipokueleza ili mambo yaweze kwenda vizuri, kwa sababu wote kwa pamoja tunashirikiana katika kuijenga jamii ambayo ni bora zaidi. Dr. mimi nakushukuru sana, wakati mwingine karibu sana kwenye kipindi.
Nashukuru sana.
Ndio.
Nashukuru sana, Mungu abariki sana.
Sawa. Mtazamaji, basi kwa niaba ya Ana